Utaendelea kuwa mtu wa maana sana siku zote kwa sababu umechagua Clouds Habari. Hapa panaitwa Uchumi Zone. Karibu. Kutokana na kuwepo kwa msongamano wa wafanyabiashara katika baadhi ya maeneo huko visiwani Zanzibar, wajumbe wa kamati ya huduma za jamii na mazingira wa halmashauri ya manispaa ya mjini Zanzibar wamekuja kujifunza. Wanajifunza nini? Jinsi ya kujenga vizimba vya kufanyia biashara katika manispaa ya Kigamboni, mtaa wa Feri. Rachel Chizoza ameandaa taarifa, inasomwa kutoka studio.
Mpangilio mzuri wa vibanda vya biashara huwavutia wateja na kupendezesha miji katika maeneo mbalimbali. Ili kuwa sehemu ya maeneo bora na ya kuvutia, mtaa wa Feri katika eneo la Kigamboni jijini Dar es Salaam umeanza kujenga vizimba kwa ajili ya wafanyabiashara. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Feri, Juma Mgamno, amesema tangu kuanza kwa ujenzi wa vizimba hivyo, awamu ya kwanza wafanyabiashara wameacha kuweka chini bidhaa zao, lakini pia wanajikinga na mvua.
Mpango huu wa vibanda umeweza kuwasaidia wafanyabiashara kuwa katika mpangilio mzuri na kuwa katika sehemu salama, kwani sasa hivi hawapangi tena barabarani. Jitihada hizi zilifanyika baada ya kutuita wenyeviti wa serikali ya mitaa pamoja na watendaji kutuambia tujitahidi kuwapanga wafanyabiashara wadogo wadogo ili wakae katika mpangilio mzuri.
Baada ya kuvutiwa na ujenzi wa vizimba hivyo, kamati ya huduma za jamii na mazingira ya halmashauri ya manispaa ya mjini Zanzibar imeenda Kigamboni kujifunza, kama anavyoeleza mwenyekiti wa kamati hiyo Ibrahim Hamis Fataki na katibu wake Rajab Salim Rajab.
Mara nyingi hatuna mpangilio mzuri, hata mazingira yanakuwa sio mazuri. Sasa tulipokuja kuona hapa, tumeona vibanda hivi vimejengwa, lakini mazingira yake mazuri na mpango anaofanya mwenyekiti, sisi imekuwa kama ni wigo. Na Waswahili wanasema tembea ujionee. Tumekuja kujionea hapa, kwa hili tunakopi kutoka hapa tunakwenda kulipeleka na sisi kwetu visiwani.
Lengo ni kuja kujifunza katika manispaa ya Kigamboni katika eneo la serikali ya mitaa la Feri, kujifunza masuala mazima ya usimamizi wa biashara ndogo ndogo, namna gani kuweza kuboreshea maeneo ya biashara ndogo ndogo, na vivyo kuangalia taratibu nzima za kuwashirikisha jamii katika masuala ya usafi pamoja na kuchangia gharama za usafi.
Mmoja wa madiwani hao, Shara Ame Ahmed, akaeleza eneo wanalolenga kwenda kulifanyia mabadiliko.
Kwetu sisi tuna soko la jioni ambalo linafanyika katika soko kuu lile la Darajani, ambalo kwa kiasi fulani halikupangwa. Wafanyabiashara wapo tu, wanaweka biashara chini, wanaweka vyovyote vile. Sasa katika kuboresha mji wetu tukasema lazima tuwe na mpango wa sasa ambao utaboresha lile eneo. Kila mtu akifika pale jioni aone kwamba mandhari ile pale ni nzuri, si tu kwa ajili ya biashara, hata akiamua kufanya jenginelo lolote yeye mwenyewe ahisi pako salama. Kwa hiyo tulivyoona hii tukasema tuje tujifunze kwa wenzetu.
Kujengwa kwa vizimba kwa wafanyabiashara, mbali na kuboresha muonekano, pia kunaongeza thamani za bidhaa zinazouzwa.